Mchezo ni ajira, ni kazi kwa watu, kwa sababu kama sisi tuna familia zinatuangalia, wazazi wanatutegemea kwa kuamini tutakuja kufanya kitu siku moja. Ingawa tunadharaulika, tunaonekana wezi mtaani, tunaonekana wahuni, tunaonekana hatuna shughuli ya kufanya, tunadhalilika, tunapitia mitihani mingi sana, lakini baadhi ya watu wetu wachache ambao wameweka imani zao kwa siku moja tunaweza kufanya kitu, ndio wao walioshikana na sisi mpaka sisi tukaweza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo tunawashukuru wote, lakini pia nafasi hii niitumie kwa kuna watu mimi nilikosana nao, sikutegemea kama wangeweza kuja kunipokea, lakini wamenipokea kwa kuwa wamesahau. Lakini pia nitumie nafasi hii kuomba msamaha na nashukuru kwa kuwa wamenisupport, na naomba waendelee kunisupport mimi pamoja na maboksa wenzangu katika jimu yangu ili tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu uwezo tunao, imani tunao, lakini tunakosa nguvu ya kutosha kwa sababu watu wanaotusupport ni wachache.
Ni nguzo gani ambazo maboksa Tanzania wanakutana nazo kutokana na udhaifu wako?
Cha kwanza kabisa ni kudharauliwa. Sisi kuonekana uhuni, kazi ambayo ya kumfanya mtu aisubiri ndoto ambayo hana uhakika nayo kama itakuwa au haitakuwa. Kitu kikubwa ni hicho kwamba watu wengi waliotuzunguka hawaamini kitu tunachokwenda kukifanya kama ni sahihi mpaka itokee kama hivyo umefanya kamili bondia. Wanashindwa kumhandle bondia kwa kuamini kwa huyu atakuja kuwa labda kioo cha jamii au atakuja kuwa mtu fulani katika mchezo. Hawafanyi hivyo, isipokuwa ikitokea mtu amefanya wanasupport. Nahitaji maswali kwa sababu nataka faida.
La mwisho, hebu tuambie, wakati unapanda kabla ya kupambana na bondia kule nchini Uingereza, ulikuwa unafikiria nini?
Cha kwanza nafikiria hela niliyokopa ya visa, nimeondoka hapa ya visa nimekosa, nimekopa kwa nilikosa udhamini. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu namba moja ambacho kilikuwa kinanifanya nguvu hata nikirudi nikipata kipato kisichostahili kumlipa yule mtu, lakini furaha yake na ya kwangu mimi iwe nimefanikisha nilichokwenda kukifanya. Cha pili, nimeondoka kienyeji kwa sababu nimekosa vibali katika chama cha ngumi cha Tanzania. Kwa hiyo ikanibidi mimi niondoke kimagendo hapa kwenda kupata kibali baada ya kuwa pambano tayari nishapima uzito, kesho kupigana. Kwa hiyo vitu hivi vitatu viwili vilinifanya mimi niweke imani ya kushinda, na cha tatu nafanya mazoezi kwa kuamini kwa hakuna bondia anayefanya mazoezi mpaka ikafika hatua akipigwa ngumi haiumi, kila ngumi inauma. Kwa hiyo niliamini ile ni nafasi yangu ya kushinda.
Haya mapokezi uliyopata kwa mkoa wako wa Tanga unayazungumziaje?
Mimi naomba nitoe shukrani tu, sababu sina cha kuendelea kusema zaidi, imekuwa ni hafla lakini ndio imenikabili. Naomba nitoe shukrani tu kwa mkuu wa mkoa kufanya hivi na kwa watu wote waliovunja shughuli zao kuja kusupport. Nahitaji maswali.
Na hukutegemea kwamba ungepata aina hii ya mapokezi. Unaweza ukatuambia ufafanua kidogo?
Sababu kwenye maisha kuwaridhisha watu ni mwisho wa safari usiofikwa. Huwezi kufanya jambo zuri likawa zuri kwa watu wote. Hilo zuri linaweza likawa baya au hilo baya likawa zuri, lakini ukatokea chuki, maneno, yani kawaida katika maisha ya kibinadamu hivyo hivyo. Nimekuwa na marafiki wengi, nimekuwa na maadui wengi wanaonichukia, nimekuwa na maadui ninawachukia, lakini kwa lililotokea hili kuunganika na watu na serikali pamoja kuja kunisupport katika hichi, mimi ningeomba iwe nafasi ya pekee wao kuomba msamaha kwa kuwa siwezi kuwapata mmoja mmoja, wanisamehe kupitia waandishi wa habari wamefikisha, na pia mimi nimewasamehe.
Basi.
Labda Mwakinyo, mimi nimefika pale nyumbani kwenu nikaona sehemu ambayo unafanyia mazoezi ni sehemu ambayo mtu ukimweleza kwamba wewe ndio umeshika nafasi hiyo hawezi kuamini. Labda unazungumzia vipi, yani unaiomba nini serikali kwa ajili ya ile sehemu kuiboresha?
Kwanza hakuna kitu kizuri kinachotoka sehemu nzuri, kila kizuri kinatoka sehemu mbaya. Manny Pacquiao ni bingwa wa dunia, lakini alikuwa anafanya kazi bakery, anauza mikate, lakini sisi kumjua tayari kashakuwa Manny Pacquiao. Kwa hiyo kwa ubaya wa sehemu ile na maisha tuliokuwa nayo ndio yamekuwa rafiki ya kuamini kuwa sisi tunaweza kufanya vizuri kuliko waliotengenezwa mazingira mazuri yale.